Cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewa pekee, akuongoze Rabbana, mema uyaelekee.
Oh, mashallah. Sawa. Nadhani taarifa hii hata dada yenu siku mbili hizi zote alikuwa akielezea kuhusiana na jambo hilo hilo. Hivyo ni jambo zuri. Sasa vipi huyu mzee Hafidh nimeshamuona? Halo? Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, pole bwana. Mimi shemeji yako hapa. Na mke wangu yuko jikoni huko anakangiza kidogo. Si unajua si watu wa manjumati. Ndio. Okay, sawa. Basi ngoja nimpelekee simu ili upate kuzungumza naye. Ah, hamna neno, mimi nakusikiliza wewe. Kama ni kitu ambacho unaweza kunieleza, niambie nitampelekea. Ndio. Okay. Ndio. Hakuna neno, basi sawa. Mimi nitampa taarifa. Okay, sawa. Asante sana. Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Sasa baba mdogo,
Ndio.
hili swala lilotokea hapa la kifo lishatuletea mkanganyiko kubwa sana, na kimsingi ilikuwa tunamtegemea mzee Hafidh kama ndio turufu yetu ya mwisho.
Tena mkubwa. Mwenyezi Mungu kamchukua.
Mwenyezi Mungu amemchukua, kwa hiyo ametuacha gizani kwa kweli.
Unajua kusema kweli hata mimi inaumiza kinanuma kichwa. Sadiki ni nani? Anaishi wapi? Tunampata wapi? Yusufu naye hana anachokijua. Sasa kufanya hapo tumwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Hiki ni kitendawili kweli, ila Allah atafanya wepesi.
Ni kweli.
Sasa basi tusiendelee kupoteza muda, manake lazima tukakae pia tujadiliane. Huu ndio msiba wa kwetu tena, na huku tunamtafuta Sadiki, tuna mawili sasa hapa.
Ni kweli.
Basi niwarudishe nyumbani inshallah.
Mimi nadhani kama anavyosema kwamba Mwenyezi Mungu amtupi mja wake.
Naam.
Kaka yangu kama haki yake ipo au haki yetu ipo au haki yenu watoto ipo, kwa namna yote vile haki itapatikana.
Naam.
Mwenyezi Mungu atatuongoza tu. Kikubwa tumwamini na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna tatizo lolote.
Inshallah.
Basi shukrani jazila.
Inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi inshallah.
Amin inshallah khair.
Taratibu. Yusuf, mimi kwa sasa ndiye MD kwenye kampuni yetu ambayo tumeachiwa na mzee, na nilipenda sana tuzike tofauti zote zilizokuwa zimetokea, wewe urudi kazini.
Mimi sidhani kama sipo tayari kwanza kwenye mazungumzo haya.
Sawa, najua haupo tayari kwa sasa, na pia jambo lenyewe au mashauri haya nimeyaleta kwenye uhafla wake. Kwa hiyo Hakuna pingamizi. Wewe utakapokuwa uko tayari basi nami nipo tayari urudi kazini. Hakuna shaka yote. Wewe tu sasa.
Na kwa nini mbona tumesimama hapa?
Naelewa kwamba tunaelekea kwenye msiba wa Mzee Hafiz, lakini nikajua labda hapa nyumbani kwako kuna kitu unafanya chochote labda kabla hatujaondoka kwenda kwenye msibani hospitali.
Hapana. Mimi nimewakimbilia tu mara moja sababu nimetoka kwenye biashara zangu. Labda unirudishe pale pale kwenye biashara zangu. Alafu baadaye ndo tupange mambo ya msiba. Haya, ofisi ninayo.
Au na ofisi kwa sasa? Haya, inshallah basi turudi ofisini. Twende hapo ofisini kwako nikapajue pia nitakuwa vizuri. Unajua baba mdogo, mimi kuna vitu sivielewi yani, kuna inanifanya nifikiri sana.
Ndio.
Kwa nini baba akawacha wasia kwa mtu ambaye hahusiki na familia? Kwa nini?
Unajua hata mimi inanishangaza kidogo, lakini huu sio wakati wake kujiuliza maswali kama hayo hapo. Cha msingi hapa tushirikiane, mimi na ninyi nyote bega kwa bega, tumtafute huyu mwenye nazo ni nani ambaye mwenye hizo hati.
Sawa, sasa kama hili tumelishindwa, je, huoni kwamba pengine kuna siri zingine hatuzijui?
Unachozungumza ni kweli mwanangu, lakini ushakuwa mtu mzima na kitimamu, ushanifahamu, unafanya kazi, unakutana na changamoto mbalimbali. Huu sio wakati wake. Kilicho dhahiri mwanangu ndio haki yetu, kilichokuasili sio cha kwetu.
Inachanganya sana. Na wewe na kaka yako katika kuongea ongea kwenu kote hakuwahi kutajia jina hilo?
Hapana. Ila kama ujuavyo, kaka yangu alikuwa anajulikana na watu wengi kweli kweli. Kwa hiyo siwezi kumfahamu huyo ni nani, anaishi wapi, ushanifahamu? Hilo sina uhakika nalo.
Kwa kuwa msiba wenyewe ni mkubwa na umetangazika sana, huyo mtu kama ni muungwana basi atajitokeza na kusema kuna 1 2 3. La hasha hakutokea, basi tutajua tufanyeje.
Basi inshallah kheri.
Haya, inshallah. Msamehe kaka yangu, mambo yake unayafahamu vizuri.
Nishamsamehe tayari, wala aniumizi kichwa mimi. Ziad.
Naam.
Nishamjua. Ukimjua jina hakupi shida babangu.
Sawa sawa baba, sawa.
Karibuni basi ndani.
Tukanywe kahawa kidogo.
Hapana, tuwai tu majambo mengine. Fanya na mambo mengine.
Umeongea vizuri Yusuf. Sasa nyinyi nendeni, mtakapofikia mtanijulisha, sawa? Ina mimi nijiunge nami pamoja.
Sawa,
Sawa.
Basi.
tusimwache mzee Hafidh, tusimwache.
Ndio nasema mtakapofikia mtanijulisha, ina
Haya.
Sawa.
mimi nije katika maziko haya, sawa?
Sawa, inshallah.
Sawa.
Sawa.
Inshallah khair.
Haya.
Wacha.
Shukrani.
Wacha tuangalie jinsi ya kumhifadhi.
Haya.
Naam, Yusuf. Kwa hiyo hapa ndio imekuwa mahali kwako kwa kazi sasa hivi.
Naam Ahmad. Hii ndio ofisi yangu na hii ndio kazi inayonifanya sasa hivi niwe na amani na furaha. Yaani rafiki yangu Ahmad, yani huwezi amini, kazi hii imenifanya nikusanye marafiki wengi ambao mimi wananipa faraja. Kwanza siri cha mtu, siombi cha mtu, sigombani na mtu. Hii ndio ofisi yangu iliyonifanya niwe na upendo.
Ni vema, lakini kila la heri katika maisha haya mapya, na kitu kikubwa sana utakuwa ufikiri mara mbili. Utakuwa ufikiri mara mbili. Halafu nina maongezi na wewe makubwa sana kwenye hili, na lakini niache kwanza nimtafute Sadiki.
Ahmad, nimekumbuka kitu. Mwambie kaka Ziad aache dharau. Sawa? Aache kuwadharau maskini na mafukara. Kumbuka hata lile kalai bovu ndio linalojenga gorofa jipya. Sawa? Naomba tu nikuachie hili neno. Nenda kamtafute Sadiki. Ukimkosa unajua wapi mimi napatikana. Pale ndio ofisini kwangu.
Sawa.
Karibu sana.
Asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Sawa.
Wewe bwana, sasa hapa itabidi nikupe chumba. Maana hii sasa imekuwa kama sebule yako ndugu yangu.
Mimi na wewe damu zetu zinaendana bwana. Na ndio maana mimi nikipata jambo la siri tu mimi nakuja kugaia ndugu yangu.
Kwa hiyo kuna siri.
Sasa unauliza vikoi Unguja? Wewe vipi bwana?
Basi kaa hapo nieleze.
Hala.
Naam.
Eh bwana, mimi niliwaweka watu bwana wafuatilie nyendo za wale. Nikaona watu wako kwenye pilika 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 hivi. Hili jambo mimi nimefanya sahihi.
Pilika pilika zipi? Hebu kwanza weka wazi kwanza. Unafanya mafumbo mafumbo, weka wazi hata huko mbele unapoelekea nijue una maana gani.
Hapo sawa. Si unamjua yule dereva yule marehemu? Eh? Sasa yule marehemu ambaye yuko hospitali sasa hivi mahututi yule bwana. Sasa kawaita watu wote wamekwenda za hospitali kule. Mpaka yule jamaa yule alofukuzwa kwenye msiba na yuko amekwenda.
Sasa hiyo ina maana gani?
Ewa, wale jamaa bwana wanafuatilia mirathi. Lakini wale hawajui kitu. Vitu vyote mimi ninavyo. Na mimi navijua hivyo vitu. Watakuwa hawapati chochote wale. Wewe unaona mazuri eh?
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kaifa alhal?
Alhamdulillah bwana.
Kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Asante. Naam. Habari gani zaidi?
Habari zipo. Alinipigia yule shemeji yangu Rashid.
Naam. Naam.
Lakini afwan, nitoe kwanza hivi vitu vya mkweo hapa, alafu nije nikuhadithie.
Naam. Vizuri.
Haya. Naam.
Naam.
Sasa yule shemeji yangu Rashid alinipigia simu akasema nyumbani alikuja mgeni na akawa anaodisha mlango pale, lakini hakupata majibu yoyote.
Naam.
Sasa alipokutana akawa anauliza humu ndani kuna watu wazima? Akaambia watu wazima wote wametoka.
Naam.
Akasema kama hakuna watu wazima basi mimi nakwenda zangu.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa hakuna kilichoendelea au alichoweza kujua kwa nini wamekuja kuulizia watu wazima.
Sawa sawa. Basi hiyo haisumbui, yani yeye alikuwa anataka watu wazima, pengine kuna jambo, lakini ikiwa lipo jambo atarudi, atakuja kulieleza.
Na bila shaka.
Mimi nilikuwa nafikiria labda pengine unayo taarifa ya msiba wa Sheikh Hafidh, Bwana Hafidh.
Bwana Hafidh.
Bwana Hafidh amekwisha tutoka katika ulimwengu, kwa hiyo muda wake ukawa umefika, basi ndo akafishwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi rajiun.
Vipi? Imekuwaje?
Safi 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 kaka.
Imekuwaje?
Yani muda mwingi nawapigia nashangaa mpokee simu.
Yes, ndio maana nimeona mamisko yako mengi, nikasema mradi nakuja huku nitakuja hapa tuzungumze kwa sababu zimenistua. Kuna nini?
Tuketi brother. Hapo bwana kuna mzee mmoja alikuja. Huyo mzee bwana mimi simjui.
Huyu mzee mimi simjui kabisa.
Yukoje?
Yaani simjui, sijawahi kumuona kwenye macho yangu.
Akasemaje?
Akawa anawaulizia nyinyi wakubwa zangu, nikaambia nyinyi hampo. Nilipomwambia hivyo na wala hakukaa, akaondoka. Ndio maana na mimi nikafanya jambo la kuwapigia simu.
Kwa humjui kabisa?
Sijawahi kumuona hata siku moja. Hata siku moja. Sasa ile ndo kidogo ikanifanya nipige sana simu kwamba kuna nini labda ama.
Ndugu zangu, kwanza asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna kitu Yusufu anakijua kuhusiana na Sadiki.
Yusuf.
Naam.
Huyu hapo mzee muona akavaa ile ile chini, sijui msuli ule msuli na ile kofia ndio yule, nguo ni zile zile hajabadilisha.
Nadhani itakuwa ni nafasi yetu nzuri ya kujua.
Yes, kabisa kabisa kaka. Tena kwenye hili ndo pale unapogundua kaka Ahmed kaongea ukweli. Huyu Yusuf huyu kuna kitu huyu anajua, si hatujui.
Mimi ndio maana nilikuwa namkataa huyu mtoto.
Sawa brother, nimeitikia wito, lakini hata mimi nilikuwa naona aibu, maana sikuwa na sehemu ya hadhi ya mimi kwa kuweka pale kwa heshima yako profesa.
Achana na hayo. Tuachane nayo, tuyaweke pembeni.
Anyway, nilichotaka kukifahamu kutoka kwako ni kwamba je, unajua lolote kuhusiana na bwana Sadiki?
Hapana. Hapana brother. Yaani naitikana kwamba ningekuwa najua ningewaambia tangu siku ile pale hospitali. Sijui chochote kuhusu Sadiki. Kikubwa mimi naona kama mmepoteza tu muda wenu kuja kuniuliza, alafu isitoshe mtashinda jinsi ya kulipia. Samahani brother. Nashukuru sana bwana kwa kuja kunitembelea ofisini kwangu.
Yeah, hello brother. Nasema hivi, mbona sioni jina la Mzee Hafizi katika majina ya watu waliokuwa wameajiriwa katika kampuni?
Eh?